Serikali ikipania kujenga mabwawa katika sehemu mbalimbali za nchi kukabiliana na tatizo la maji. Juhudi nyingi zitaelekezwa katika kujenga mabwawa madogo ili kusaidia kutatua shida za maji vijijini. Waziri wa Masuala ya Afrika Mashariki, Ustawi wa Kimaeneo na Sehemu Kame, Rebecca Miano, alisema ujenzi wa mabwawa madogo hauwezi kupuuzwa kwa sababu maji ni muhimu katika kila sehemu ya nchi.
Tunajua kuwa ukosefu wa maji unaathiri maisha ya watu na pia inaathiri maendeleo. Ndio maana tunatilia maanani zaidi miradi ya maji.
Waziri Miano alikuwa akiongea katika shule ya msingi ya Kiamugongo iliyoko katika wadi ya Muminji, kaunti ya Embu, baada ya kuzindua bwawa la Andwa Kiome ambalo litatatua tatizo la maji kwa wakazi wa eneo hilo.
Na huu mradi unalingana kabisa na zile sera za serikali ya rais wetu Dr. William Ruto na ile bottom up economic transformation.
Gavana wa Embu Cecily Mbarire alisema ingawa kuna mipango inayoendelea ya kusaidia wananchi kupata maji, serikali ya kitaifa pia inajisatiti kuweka mikakati ya kujenga mabwawa zaidi kukabiliana na tatizo la maji.
Endeleeni kututengenezea more dams kama vile county government tunaendelea kufanya hivyo pia. Endeleeni kutuletea maji, endeleeni kutuletea development, ndio county yetu iendelee mbele.
Gavana Mbarire aliongeza kuwa bwawa la Kamumu litazinduliwa katika muda wa miezi 3 ijayo. Tenda ya ujenzi wa bwawa la Thusi imetangazwa huku mipango ikiendelea kupangwa kwa ujenzi wa bwawa la Dhambana.
We are happy, na ile tunauliza ni kwamba muendelee kutuweka katika orodha yenu ya development.
Mwakilishi wadi wa Muminji Newton Kariuki aliitaka halmashauri ya ustawi wa maendeleo ya Tana na Athi iwachilie kati ya ekari 20,000 na 47,000 inazoshikilia karibu na eneo la Seven Forks Dams ili kuwawezesha wakulima kuzitumia kwa upanzi wa mazao.
Yale mashamba ambayo iko na Talda is about 47,000 acres. 47,000 acres is an extremely huge piece of land. Talda wacha iachwe na hata kama ni 20,000 acres, hii ingine 20,000 acres irudishwe kwetu, ili sisi watu ya eneo hii ya mbele we stop being squatters in our own land.
Magdalene Munyambo, Undugu TV.